Serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imedhamiria katika kuhakikisha kwamba tunatumia vyema bahari yetu katika sera na zana ya uchumi wa bluu, kuwainua wavuvi wetu, lakini kuliinua taifa letu. Tuna ukanda mrefu sana wa pwani haujatumika vyema. Tunataka tuhakikishe kwamba rasilimali hii Mwenyezi Mungu aliyotujalia tuweze kuitumia vyema kwa ajili ya kuwainua wavuvi wetu na watu wote wanaokaa katika ukanda wa pwani na katika maji mengine yaliyoko ndani ya taifa letu. Na kwa kufanya hivyo, ndio maana sasa tunaondolea haiwezekani wavuvi bado waendelee kupiga makasia. Na ndio maana mbunge wenu wa hapa Tanga mjini akasema tuanze, na tumeanza. Lakini nataka niwahakikishie serikali imejipanga vyema ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunatumia kila fursa iliyoko huko baharini na katika pwani yetu kuwainua watu wa Tanzania na nchi yetu kwa ujumla wake. Tunakwenda katika kuhakikisha tunaondoa kabisa lile jambo la samaki wetu kuharibika, kwa maana ya kwamba kwa lugha ya kigeni tunaita post harvest loss. Wavuvi wengi huwa wanapata samaki na kwa kuwa wakati mwingine hawana pa kuwauza, wanawatupa, wanaharibika, wanaoza. Hilo haliendi kukubalika tena. Tutakwenda kusambaza vichanja vya kutosha. Jiandaeni, wekeni vikundi, muje mtuoneshe wapi kichanja kitakaa, ili muweze kukaushia samaki, ili muweze kukaushia dagaa, wale dagaa waweze kuwa na ubora, ili tukipeleka sokoni asije akalalamika mlaji ya kwamba wana mchanga. Hiyo kazi tunaenda kuifanya. Tunakwenda kutengeneza pia vile vile cold storages, maeneo ya kuzalishia barafu na sehemu za kuhifadhia samaki, ili kusudi wavuvi waweze kutumia fursa hiyo. Narudia tena kusema hatutaki kuona samaki anaharibika. Lakini vile vile kama haitoshi, serikali ya awamu ya sita inaenda kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa samaki wenyewe kule baharini. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza kitu kinaitwa FAD, yani ni miamba ile miamba isiyokuwa ya asili, tunakwenda kuizamisha mule ili kuvuta uzalishaji wa samaki wa kutosha. Hatutaki mpate tabu, mwende mkazurure huko baharini alafu mmepata kilo moja au nusu kilo au robo kilo. Tunataka ukienda baharini ukirudi una mzigo wa kutosha. Hii ndio itakayosababisha tuweze kupata na viwanda pia vile vile, ili vijana wetu waweze kupata kazi na kina mama kuchakata samaki na shughuli za namna hiyo. Kwa hivyo naomba sana mumuunge mkono Mheshimiwa mbunge, mumuunge mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia anayetaka kuona bahari, uchumi wa bluu unakuwa na kuwainua Watanzania. Jiandaeni, muwe na vikundi vya kutosha na mseme hapa tukienda tunafanya jambo letu na tutafanikiwa. Na kwa kusema kweli, umoja wetu ndio nguvu yetu. Sasa msibaki kila mmoja anaingia na njia yake. Namna hiyo serikali haitaweza kuwasaidia kwa ufasaha. Ni vizuri mkawa wamoja ili tuwe na urahisi wa kuweza kuwasaidieni.
Kwa niaba ya wavuvi wa Tanga mjini tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Abdallah Ulega, lakini Wizara ya Mifugo na Uvuvi na hususan serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono, kwa sababu saingia kidogo tulikuwa tunajisikia unyonge, tunaona nguvu nyingi zinapelekwa kwenye kilimo. Tanga mjini sisi hatuna mashamba, sisi ni wafanyabiashara na wavuvi. Kwa hiyo kama unataka kutuboreshea maisha ya wananchi wa Tanga mjini, tunafurahi sana kuona kwamba mnatugusa katika uvuvi, na viko vikundi vingi tu vya uvuvi kama nilivyokueleza Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna kata zaidi ya 10 ambazo wanajihusisha na uvuvi, ukianza Chongoleani, Mabokweni, Central, Mzingani, Mnyanjani, Tangasisi, Tongoni, Kirare wanavua. Kwa hiyo karibu kata 10 za Tanga mjini zinahusisha na uvuvi. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana kwa kuwaunga mkono wavuvi hawa wa Upendo Beach Group ambao wanatoka mtaa. Sasa Tanga nao ni jiji, lakini kwa kweli ni kijijini kule kunaitwa Mchukuhuni, na wako kata ya Tangasisi na wako wengi na wana vikundi vingi, lakini kama nilivyokuomba ukanambia basi acha tu nianze na hawa wamoja. Nakushukuru sana Mheshimiwa kwa kuniunga mkono, na niwaahidi kwamba na mkurugenzi, kwa sababu na timu yake ipo, tutaitunza mashine hii ambayo utatupa wenyewe watasema, lakini tutaitunza na tutahakikisha inatumika kwa Mazingira au madhumuni ambayo yamekusudiwa, haitaenda kutumika kwa uvuvi haramu. Kwa hiyo tutazingatia sheria na miongozo ya uvuvi endelevu. Lakini mingine tutakuunga mkono Mheshimiwa Waziri katika kuwahamasisha jamii za ukanda wa pwani kulima majongoo bahari, kulima mwani pamoja na kunenepesha kaa.
Ndio. Nimepesha kaa.
Hiyo kunenepesha kaa sijaijua, lakini nadhani nikiwauliza wenzangu wataniambia wanaijua. Kwa hiyo tutawahimiza, maana vijana wa kwetu ukiona mheshimiwa, nisidanganye, wanakaa vijiweni kwa sababu hawana shughuli nyingine zaidi ya uvuvi. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunaamini mtaendelea kutuunga mkono.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuja na mashine hii au boti hii inaenda kutatua changamoto kubwa ya upatikanaji wa mazao yatokanayo na bahari. Nataka nikuhakikishie mimi na wenzangu kwa ushirikiano na wavuvi tutahakikisha hili ambalo unalifanya tunalitunza na kuliendeleza. Lakini la pili, tutazielekeza halmashauri zetu kupitia 10% ziendelee kuwawezesha wavuvi ili wapate mashine nyingi zaidi ya hii ili ziweze kuwasaidia katika shughuli za maendeleo.